Asa leo kwenye MIYEYUSHO bwana, nikasema ngoje kwanza nivute waya na Wasukuma kwa sababu tuna DJ Msukuma hapa.
Ndio. We yako sasa.
Nikamtafuta bwana Braza K, tajiri wa Kigoma.
Ah.
Lakini sasa hii shughuli nikampa Msukuma mbaba.
Se. Kwa
Nikamwambia hebu ongea naye huyo. Kwa mbaba akamwambia, da mwanangu, mbona kama unaniongelea shiti sana, unasema kwamba mimi toka nimepata mashavu Wasafi nini? Michongo si wapi au sio?
Afu si wana.
Ni wala kabisa yani.
Ah, Braza K na mbaba tena.
Ah, hello.
Ah, mwanza.
Hello?
Unasikia sasa Brother K. Kwa hiyo ni issue ya kwanza ndo akazungumza hiyo. Sasa nikasema hiyo kawaida basi fresh.
Eh.
Lakini kilichokuja sasa kunishangaza kwamba mimi nilitumia hiyo nafasi, nilikaa kama siku tatu nikawa naanza kudisi, yani unajua na disi kazi zenu, nikitoka hapo na disi mpaka kwenye mahusiano kwamba eti mimi nawatafuta madem zenu na watongoza, wakinizingua naanza kuwaua. Hivi umeshaelewa ni kwamba eti mimi Brother K ukawa unamwambia mchizi kwamba mimi tabia zangu nikija hivi ndio naongea huo snitch mshikaji wangu. Sasa mimi nikasema sasa, yani kitu kweli ni mimi mwanangu nitoke. Brother K tunavyojuana, mimi nianze kumpa story yetu kwamba eti kama mimi niende kuongea kwa demu yake nianze kumdisi mshikaji wangu.
Mzee baba, kuna vitu vipya kabisa.
Yani mwanangu, yani kiukweli hata mimi sielewi niongee nini mshikaji wangu. Yani Brother K kweli mwanangu.
Yaani vitu vipya kabisa. Sasa jifikirie mwanangu. Sasa mimi na wewe au sio bana? Wewe unaishi zako Dar es Salaam. Mimi niko zangu Mwanza. Mimi demu wangu unamjua mwanangu?
Simjui, yani ndo hapo hata mimi naniuma simjui.
Au mimi namjua mtu wako? Yaani kwanza ni vitu ambavyo au mwanangu au unajua unaongea na Braza K hapa.
Najua sasa mwanangu namba yako mimi sina, ni Brother K, kwani namba yangu hauna ndugu yangu?
Hayo vitu havipo kabisa mzee baba.
Unajua yani brother K ye, usicheke mshikaji wangu.
Yaani ni vitu ambavyo
Unajua issue iko serious kinoma yani.
Hamna mwanangu, hiyo issue haipo kabisa mzee baba. Yaani ni vitu ambavyo ni vipya kabisa. Yaani mwanangu wewe, unajua vinavyonifurahisha ni vipi? Yaani ni issue ambazo yani sijui hata mimi sijui hata umekuja Mwanza, si ndio bana? Kama ni wiki moja iliyoisha, mimi hata Mwanza sikuwepo, niko zangu Katavi huko.
Na hiyo sasa una yani ngoja mimi kupausha, ngoja nikuchane tu.
Na kweli nimekaa
Mimi Ezra ndo kanambia hivi vitu mshikaji wangu.
Ezra yupi?
Ezra mfahamu Ezra ndo ule ndugu yake na Diallo.
Yule. Hata Ezra mwanangu mimi, Ezra tuna mamiaka kibao tujaonanaga hapa. Ezra sio yani kwanza Ezra tuko naye kihivyo.
Pia unajua dogo, mimi sasa hivi nilipokuwa nakuambia hapa dogo kaja baa kwangu hapa sawa. Kwa hiyo nilipokuwa nimetoka mimi sasa hivi dogo sikati simu, hata usikate simu, naenda kumfuata sasa hivi hapa hapa, alafu uanze kumuuliza hizo hizo vyote ambavyo nimekwambia uanze kumuuliza sawa.
Sawa. Sawa, sawa. Sawa. Sawa.
Yaani usikate hata simu dakika moja, yani sekunde tunatoka hapa sasa hivi natembea.
Wala usijali.
Haya, haina noma, ngoja. Brother ongea naye hapo.
Ezra.
Inakuwaje bro?
Bwana Fresh, mambo vipi?
Bomba uko poa?
Sasa, halo.
Ndio. Nakusikia bro.
Kuna maneno hapa kaniambia mzee baba hapo, si ndio bana? Nimeshangaa kidogo sababu amenishtua hapo, ni kama mapya hivi.
Maneno gani?
Ananiambia kwamba mimi leo tushakaa siku moja nilikuwa nalalamika kuhusiana na yeye kwamba anatubania kwenye shughuli kibao, ikipatikana nini kazi anabana. Unaona bana? Kwamba mimi nakwambia wewe, si ndio, kwamba yani mshikaji anabana, yani anatubania kinyama, hataki tukafanya kazi si na nini, yani mambo kibao, si ndio bana? Mambo ya design hiyo. Alafu kitu kingine anasema kwamba wewe yani yeye yani mimi nilikwambia wewe kwamba yeye ni bonge la snitch, kwamba anampataga demu wangu, anamshinda kuchukua mademu wa watu sio nini.
Ndio.
Na mimi nakwambia wewe kweli mwanangu, wewe tushakaa nikakwambiaga maneno haya ndugu yangu.
Mimi nilisikia na mimi sasa niliposikia ndo nikaja nikamuelezea.
Nini ongea, si Brother K hapo, ongea.
Ulisikia kwa nani?
Nilisikia sikia wana wanaongeongea
Wana wapi sasa? Wana wa wapi?
wa Mwanza, yani nilisikia wanaongeongea sasa mimi nikaona kwa sababu nimekuja huku nikaona tu nimwambie. Sasa afu mimi sikujua kama atakupigia na simu eti aanze kukwambia hizo mambo.
Sasa kuna issue zingine zinabota mimi mwanangu, yani hapa nimemind kinoma kwa sababu ni vitu ambavyo yani sio. Alafu mimi lini mwanangu tukakaa mimi na wewe tukaanza kumdiscuss mwamba, umeona? Au tukakaa hata kama yani tukiachana mabaya hata mazuri, lini tumeshamzungumzia hata kwa mazuri tu.
Lini tumeshamzungumzia mimi na wewe?
Mimi na wewe hatujawahi kukaa tukamzungumzia.
Sasa inakuwaje mwanangu, inakuwa hivyo sasa? Wewe ni kama ni mambo ya ajabu babu. Unaweza kusababisha vita mzee baba. Kwa sababu
Mimi kwani kosa langu likuwa wapi hapo brother?
Yeye anasema umemwambia hilo ni kosa. Yeye anasema umemwambia kwamba mimi nimezungumza maneno ya design kama hiyo, hapo mimi sina tabia hizo mwanangu.
Mimi sijaongea kwa ubaya, mimi nimemwambia tu ili ajue. Alafu mimi sikujua kama anataka kupigia. Kama mimi nimewakosea mimi, labda mnisamee tu mimi, labda mimi ndo na matatizo.
Yaani lengo ni kwamba ijulikane kwamba mimi nishakaa na wewe nikazungumza au maneno. Ya maneno mimi mwenyewe yananishangaza. Mimi nishakaa na wewe nikazungumza au maneno.
Sikumbuki kama nakumbuka lakini tushakaaga, lakini hatukuzungumza sana. Tukawa tunapiga tu juu kwa juu, yani story tu zile za kawaida, afu tunaingizia tu hivyo vitu.
Haijawahi kutokea bwana. Mpaka tukamzungumzia mwanangu nani baba kabisa tukamzungumzia.
Brother K, sikia jambo moja. Huyu dogo mimi naanza naye sasa hivi kwa sababu hapo Mwanza kuna maneno ya ajabu ajabu. Mimi dogo naanza naye, mimi namzingua kweli.
Sasa ana mambo ya sababu yani wewe kama kumzingua tu mzingue, anajua mwenyewe kwa sababu gani ni mjinga, kwa sababu mimi sijawahi kukaa naye kuongea naye chochote. Hata anamwambia tena, anasema eti na yeye alisikia sikia kwa nani?
Yani
Yeye kakwambia kwamba mimi nilimwambia. Alafu mimi namwambia anasema yeye alisikia sikia.
Bro,
Ongea basi na nimechukua vocha.
Naam.
naomba nisikilize mimi. Mimi kama nimekosea naomba unisamehe.
Mwambie sio ndio kusamehe, si ndio? Atakiwa kusamehe mwamba.
Mimi na wewe tutaongea. Mimi nitachukua namba yako bro, tutayamaliza bro.
Inoma.
Basi mimi nitaongea basi, nitakupigia mimi bro baadaye, au sio?
Haya bwana.
1 minute, 37 seconds later.
Baba.
Niambie babu.
Umeingia kwenye MIYEYUSHO ya Fresh Weekend baba ya Motown Sanya.
Pole sana kijana.
Haya bwana, sasa tufanyeje? Kwa mmeshinda jamani, mmeshinda. Ila mwanangu, unajua nataka kunivuruga, unajua bana basi bwana.
Wala haina noma baba.
Basi imeisha baba, mmetisha.
Poa poa, atakujuza.
Haki ya Mungu.
MIYEYUSHO.
Nyamazeni basi.
Fresh Weekend.